Mechi kama vile hii hakuna chenye utangoja kusabia, unasabia game ya kufuata, tunaenda kucheza na Mtibwa kwao. Game ngumu zaidi ya hizi zote tunaenda kucheza. Ni timu yenye iko nyuma yetu, tunafuatana kwenye msimamo. Ngumu sana, lakini tutazidi kupambana juu nikiangalia mechi tumecheza na Yanga, tumecheza na Simba. Ilikuwa sio rahisi, ilikuwa sio rahisi kucheza na timu mbili, moja inataka ubingwa, nyingine inataka nafasi ya pili. Sio rahisi ukitizama na advantages zote zenye timu inapewa, lakini at least tumemaliza mechi salama, tunaenda kujipanga mechi ya Mtibwa.
Kwenye hiyo simu hapo hiyo WhatsApp na simu.
Tena tukapambane tena tuone kama at least tukapata ushindi.
Kuna goli mmefunga kama limekataliwa hivi, imani yenu ni ipi?
Timu kubwa, kucheza na timu kubwa nakubali kila kitu. Nimesha kusema hichi nakirudia. Tunakubali, acha tukubali tuende mbele. Juu ukisema unakalia hapo, wewe utabakia unasema sema, lakini wengine wanafanya vitendo. Acha tukafanye vitendo ndio cha lazima. Hiyo isha tushasahau.
Nafasi ya 15 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nafasi ambayo ni ngumu kweli kweli ukitazama katika msimamo huo. Mipango yenu iko vipi kwa ajili ya kunusuru cheti?
Hatuna choice nyingine. Hatuna choice nyingine, tunaenda kupambana tutafute ushindi. Juu tumecheza game moja. Mimi nahesabia kama moja juu ya Yanga, tuwezi kuhesabia juu ilikuwa ni shirikisho. Lakini hii ni ya ligi, maana yake inatutoa fasi na tupeleka fasi nyingine. Nafikiri itakuwa ni kama finali kwetu. Tukipata ushindi kule tutakuwa tumejisogezea pointi 25. Tutakuwa tumesogea, tunaenda kupambana, tunaweka kizuri cha tulifanya hizi mechi mbili, tupunguze makosa tumefanya hizi mechi mbili, tuone kama tukapata ushindi.
Mwalimu, shukrani sana.